Kama mtoto mdogo wewe, kila siku wewe mwanamke gani unataka kuwa muelewa? Mimi nahangaika, najitoa kazi niwezavyo kwa sababu yako, lakini uelewi. Unataka kufanya kitu gani? Sasa nimekuchoka. Kuda dadeki, usilete mambo ya kipumbavu mimi. Yaani kama nimekupenda basi usininyanyase. Unaona kama mimi sina akili. Sasa subiri nikuoneshe. Haiwezekani kabisa kwa sababu mimi ushajua kabisa mimi nahangaika hela yangu, nahangaika hela yangu, chakula cha kwangu hupo ndani kwangu, wewe unatoa upumbavu nikuangalie. Heshima hiki tulisema nikununulie wewe. Sasa nimekununulia, chukua nenda nacho, sio cha kwangu hicho. Hamna kingine cha kwako. Haiwezekani, huu ni ujinga. Wewe unakaa mwanaume kabisa unapoteza vitu vyako vingi. Hakuna cha kwako tena kingine. Oya. Wapi?
Eti wapi? Wapi nini? Wapi nini? Ulivyokuwa unatamba mtoto wa kiume unaonyesha kifua, ulikuwa unamaanisha nini? Unanitishia kujamba wakati unaalisha eh? Unatishia kujamba wakati unaalisha. Umetoa mabegi yako kwa mbwembwe zote. Unanifukuza. Mwanaume mwenzio amesimama hapa ananiangalia tu, mtoto wa kike niende wapi? Nilikuwa nakupikia masontojo wewe mchana na usiku. Unakula unanenepa kwa nguvu zangu mimi, kwa jasho langu. Sasa ngoja nimpikie mwanaume mwenzio, wewe kaa kwa kutulia, mwanaume jeuri.
Hebu ngoja kwanza. Wewe mwanamke ngoja wasubiri. Unajua mimi usinifanye kasi sina akili vizuri. Kwa hata kama nimekufukuza ndio uingie humu. Wewe una kwenu? Mimi hiyo siwezi kukubali kabisa brother. Hebu sogea, samahani. Nichanganye mimi. Mwanamke wangu mimi unataka kujifanya una akili nyingi. Wewe huyu mkeo huyu. Unaona fikiri mimi simtaki. Siteme mambo ya kijinga jinga. Basi mtu ukifanya kitu hakikisha basi unaenda kwenu, unafikiri mimi nilikuwa sina akili kweli?
Wewe una bahati. Ukisema cha nini wenzako wanasema watakipata lini. Na nilivyokuwa namtamani huyo mkeo, una bahati. Shukuru Mungu.
Na ndio maana nikajua. Yaani nilijua tu nilivyokuona tu umekaa hapa kana umekaa kimtego mtego. Lakini kwa taarifa yako umekosa.
Unajidai majeuri?
Wewe ushamkosa.